Asante kwa kuendelea kukaa na sisi, umefanya jambo kubwa kweli kweli. Nilikuahidi wakati na kuaga, na kwa sasa ni muda wa kwenda kutopea kule mkondoni kujua ni kipi ambacho kimejiri na kuchukua nafasi. Na kwa nukta hiyo namwalika Ali Wambuzini, Ally Bakari Mufti. Wala Mufti vipi?
Ni wapi?
Ali Wambuzini.
Mbuzini.
Au nifanya kosa?
Hata kidogo hujakosea. Wala hujatia shoti.
Karibu sana. Tutakwenda kutopea mkondoni kujua nini ambacho kimejiri na kuchukua nafasi.
Naam.
Tunazama sasa kwenye kutabahar na kuzungumza kwa mapana na mawanda zaidi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Bila shaka umepitia kwenye kurasa mbalimbali.
Sadakta. Sisi ndo habari zetu, hizo ndo kazi zetu.
Basi twende tukadurusu kuzama zaidi, kuzungumza, kwenda kwenye hizo taarifa zilizo unazama kwenye bwana ujambo, lakini
Ukisema kutopea ndio. Tupo vizuri, tupo vizuri. Mbona umefurahi sana kuda bashi?
ni sawa sawa na kusema unakwenda kutabahar.
Wow, yes.
Mimi ni mpenzi sana wa taarabu asilia zile za zamani.
Ndio.
Kwa huwa
Ndio.
Sasa haya maneno ndo yana nakumbuka.
unayasikia haya maneno, unakumbuka ni sampuli moja na yale unayoyasikia.
Na juzi kwa mkia jana tulikuwa tuna show kule Zanzibar pale Hotel Verde pale.
Yes, na nikuhakikishie tu niliangalia kuanzia inavyoanza mpaka inaisha.
Ndio. Eh bwana.
Yaani masaa yote yale nilikuwa naangalia.
Huyu ni mtu mtukutu.
Basi sawa, huyu tutampeleka Mbuzini.
Bwana Ali Wambuzini, tuambie kwenye mitandao ya kijamii ni kipi ambacho kinagonga vichwa mbalimbali za habari na tunaanzia wapi?
Naam, tutaanzia moja kwa moja kabisa pale mitaa ya Jangwani, na hapa tutamtafuta yule afisa habari wa Young Africans. Huyu si mwingine ni Ally Kamwe ambaye timu yake jana ilikuwa na majukumu ya kuzitafuta pointi tatu muhimu za NBC Premier League, ambapo iliikaribisha Geita Gold na mwisho wa siku Young Africans ikashinda magoli 3-1. Goli la kwanza liliwekwa na Geita Gold pale. Unaweza kaona goli lilikuwaje, najua umetazama, lakini nini ameandika Ally Kamwe baada ya kuzikusanya pointi tatu? Huyu ni mchezaji anaitwa Jezi Moloko ambaye alifunga goli la tatu. Goli la tatu lenyewe wakati anaondoka na ule mpira, kuna wachezaji karibuni watatu walikuwa wanauomba wanauomba wanauomba, lakini mwisho yes, lakini mwisho wa siku akafunga yeye mwenyewe.
Walikuwa ndani ya boksi,
Sasa baada ya kumalizika kwa mpira leo mapema sana, Ally Kamwe akaweka post. Hebu tusome nini ameandika. Anasema njia pekee ya Waarabu kumzuia Moloko Jumapili ni kuiiba hii picha, la sivyo cha moto watakiona kwa Mkapa. Wananchi tunaitaka robo fainali. Hayo ndio maneno ambayo ameandika afisa habari wa Young Africans, huyu ni Ally Kamwe. Picha hiyo hii mara ya pili inaonekana hii picha. Mara ya kwanza ilikuwa dhidi ya Real Bamako katika mchezo ule wa kombe la shirikisho barani Afrika, akaionyesha hiyo, lakini jana pia baada ya kufunga akaionyesha tena. Sasa inaonekana huyu bwana kila anapocheza anakuwa nayo hii picha.
bado yupo kwenye wiki ya kina mama duniani, wiki ya wanawake duniani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo picha imekuwa ni kama utambulizi wa mtu ambaye anampenda zaidi.
Ndio.
Ndio maana amekuwa akiitambulisha.
Mahabuba wake.
Hii ni wiki ya wanawake, unaweza kusema hivyo, wiki ya wanawake duniani.
Na Jezi Moloko amekuwa kuna wakati huwa anaonekana anasifiwa hivi mechi ikiisha, na kuna nyakati kidogo huwa kidogo anasinzia sinzia. Kitu gani huwa kinapelekea wakati mwingine kuonekana, kwa mfano mechi ya jana inaonekana kwamba aliuwasha moto.
Sio mchezaji ambaye watu wengi wanapenda, yani anavutiwa kuwa naye, lakini ni mchezaji ambaye kila mwalimu anahitaji kuwa naye.
Ndio. Ndio.
Yuko direct, ana focus katika anachokifanya na moja kwa moja anaisababishia timu anaitafutia timu zile points.
Okay.
Kama watu wanaanza kusahau kuhusu Morrison, namna ambavyo Moloko amekuwa akiuwasha.
It's obvious mchango wake ni mkubwa kuliko Bernard Morrison. Bernard, na unapocheza hii michuano ama michuano yote ya kimataifa unahitaji kuwa na mawinga bora, na performance yake ndio inathibitisha sasa kipindi yuko AS Vita Club, lakini hata anapocheza Yanga, regardless kwamba havutii kiuchezaji, yani sio joga boy.
Okay.
Bana, unamlia muda wake. Bana, tuendelee bwana.
Tuendelee bwana.
Haya, tuanze. Sasa tuhame hapo, tuhamie katika ukurasa wa bodi ya ligi ama wenyewe ukurasa wao wanauita Ligi Kuu kule Instagram. Nini wameweka post baada ya Young Africans jana kushinda? Wenyewe wametukumbusha ama kutuarifu ya kwamba Yanga ama Young Africans inakuwa timu ya kwanza kushinda michezo 11 mfululizo. Mara ya mwisho Young Africans kufungwa ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022 kule Mbarali, ambako leo hii Azam FC watakuwa na kibarua cha kuzisaka zile alama tatu. Baada ya hapo Young Africans haikupoteza hata mchezo mmoja, inashinda inashinda mpaka imefikisha michezo 11. Upo hapo?
Nipo na wananchi popote pale mlipo, mnaweza mkajipiga kifuani mara tatu afu mkasema sisi Ni wananchi.
So dakta, marhaba.
Ujambo lakini na hiyo kauli ya mamlaka, mwananchi popote uliposema sisi ni wananchi, kunywa Azam Cola popote ulipo pale, alafu utalipa kwa hela yako.
Nipo vizuri. Sawa. Na uzuri inapatikana popote pale.
Alipe mwenyewe.
Ndio.
Ataenda.
Yaani unaenda kulipia
Sasa unapigisha shoti.
Na mtutoke hapo twende kwenye ukurasa wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Huyu ni Ahmed Ally, baada ya timu yake juzi kuichapa Mtibwa Sugar mabao 3-0. Jean Baleke ama sio?
Jean Otos Baleke.
Naam, kutikisa nyavu mara tatu mfululizo peke yake yeye, akaweka la kwanza, la pili, la tatu. Leo Ahmed Ally anazungumza na mashabiki wa timu hiyo na wanachama.
Ndio.
Anasemaje? Anasema good morning wana Simba. Mapema leo ndo aliweka.
Kaandika na Kiingereza leo.
Hii kaanza na Kiingereza kabisa kuonyesha msisitizo. Anasema tumeingia kwenye wiki yetu, wiki ya kutinga robo fainali, wiki ya kuandika historia mpya kwa Simba. Kila mwana Simba anapaswa kujivunia wiki hii na kila mwana Simba anapaswa kujua kuwa ana wajibu wa kuipeleka Simba robo fainali. Kumbukwe ya kwamba tarehe 18 Simba Sports Club itakuwa na majukumu ya kuhakikisha inazisaka pointi 3 hizi ili kufikia pointi 9 za kuweza timu hiyo kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na leo hii majira ya saa 6 kuendelea hapo, Simba Sports Club itazungumza na umma. Nini wanataka kwenda kuzungumza? Endelea kutega sikio ama kuitazama channel zetu za Azam TV.
Sasa kwa muktadha huo, huyu Jean Otos Baleke, wanasimba ukiulizwa sema yule ni Jean Otos Magoli Baleke.
Yes. So dakta.
kwa sauti ya mamlaka.
Sawa sawa.
Ni nani? Jean Otos Magoli Baleke.
So dakta. Basi sawa.
Ama Baleke Magoli.
Sawa dakta. Na huenda Jumapili, Jumamosi anaweza akalifanya jambo
Mr. Hattrick.
Nasisitiza hapo.
pale.
Juma, so huenda anakwenda kufanya jambo.
So dakta.
Amezoea kufunga Baleke.
Bwana we, bwana we, bwana.
Ndio shughuli yake.
Nilimsikia Nurdin Selemani anasema wallahi hii ni bolingo. Na mtutoke hapo sasa tuhamie katika ukurasa wa Senzo Mbatha. Huyu alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Young Africans, lakini pia aliwahi kuwa afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club wakati tu alivyoingia katika nchi hii ya Tanzania, lakini kisha akahamia Young Africans na sasa ameondoka.
Young Africans ndio wa Simba.
Lakini wenyewe wanasema once mwananchi always mwananchi.
Always mwananchi.
Jana wakati Young Africans inashinda goli 3-1, yeye pia alitia uzi wake wa Yanga na akatoa shukrani zake.
Na
Aliyekuwa naye hapo ni waziri, na anasema shukrani kwa matokeo mazuri ya jana. Ukimwona hapo huyo waziri amevaa jezi ya Arsenal ambayo jana ilishinda magoli 3 dhidi ya Fulham, lakini Young Africans na yenyewe ikashinda magoli 3. Kwa hivyo walikuwa wanajipongeza hapo
Sasa hivi ni CEO wa ligi ya Botswana.
Botswana kule.
Na huyu ni waziri wa
Naam, kule Botswana.
Wa agriculture, yani
Kule
kilimo wa Botswana.
kilimo wa Botswana.
Botswana. Kwa hivyo ushindi wanashangilia wa Arsenal, lakini pia walikuwa wanashangilia.
kwa hiyo walikuwa wanashangilia ushindi. Picha nzuri ni kwamba ligi ya Tanzania bado inaendelea kujitangaza, kwa sababu ukiangalia hiyo jezi ya Arsenal unazungumzia ligi kuu Uingereza, England, lakini pia hii jezi ya Young Africans inatangazwa ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League, ambayo ni ligi nambari 5 kwa ubora Afrika.
Yeah. Yes. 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 Yeah. So dakta, upo sahihi wana upo vizuri.
Niko sawa sawa.
Na mtutoke hapo tuende katika ukurasa wa Simba Sports Club.
Ndio.
Kama utakumbuka ya kwamba kabla ya kuanza kipenga cha kwanza kile katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika mashamba ya miwa kule Turiani Morogoro, Simba Sports Club na kikosi pia cha Mtibwa waliingia, lakini Simba waliweka picha hiyo ambayo wakiwa na mchezaji huyo marehemu Idi Mobi Mfaume ambaye alikuwa anakipiga pale Mtibwa Sugar na amefariki, lakini katika kuonesha ya kwamba wana michezo wote ni wamoja na tumeguswa na msiba huu, Simba Sports Club na wao wenyewe waliingia na hiyo picha na wameiweka katika ukurasa wao wa mitandao ya kijamii kwa upande wa Instagram kuonesha na wao pia wanaguswa na kumbuka.
Idi Mobi Mfaume. Ni jambo la kiwana michezo sana ambalo amelifanya Simba.
Yes, kabisa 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 kabisa.
Na Simba hawakuwa tu Mtibwa, walikuwa kwenye bahari ya miwa.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ekari takriban 35,000 za miwa.
Na wakati mpira unaendelea pale, unaweza kamera za Azam TV ambazo zinaweza zikachukua picha kutoka umbali mrefu, unaona mashamba ya miwa yanamwagiliwa maji kule.
Usitumie neno mashamba, tumie neno bahari.
Basi sawa. Na tutoke hapo katika ukurasa wa Azam TV Sports. Nini wanakukumbusha leo? Wanachokukumbusha ni kwamba leo kuna mchezo mmoja tu wa NBC Premier League kule kule ambako Young Africans walidondosha pointi wakamaliza ile unbeaten. Leo Azam FC wapo pale wanazisaka pointi 3. Mchezo huo ni saa 10 kamili jioni na utakuwa live Azam Sports 1 HD, mahala ambako ndiko burudani inapatikana.
Jana nilianza kuona message kwenye luninga yangu.
Nasema yes.
Kisimbuzi kimeniletea pale. Kifurushi chako kinaisha kesho.
Bwana.
Nakushukuru sana Ali bana Wambuzini, hadi wakati mwingine. Naona muda umekuwa umetubana mkono sana sana.
Basi sawa. Basi hamna shida, ngoja niwaache muendelee.
Haya, asante sana bwana. Unatuacha eh?
Mimi nawaache.
Unataka kumwambia kasalimie mbuzini, sio?
Bwana wasalimie Mbuzini bwana.
Zimefika.
Shukrani sana, ni Ally Bakari huyo akitupitisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Azam TV, burudani kwa wote.